Vijana wameshauriwa kufuata misingi ya kisheria katika kutafuta haki na kutumia fursa za kimaendeleo katika harakati za kujiletea mabadiliko kiuchumi. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na baadhi ya watendaji wa mahakama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, jeshi la polisi, vyombo vya habari pamoja na tume ya haki za binadamu wakati walipokuwa wakizungumza na vijana katika mkutano ulioandaliwa na Jumuiya ya Kuendeleza Vijana Zanzibar, ZAFAYCO.
Bila kuitaja mahakama. Kwa hiyo huu ni muhimili muhimu.
Katika kulinda tunaangalia ni ukiukwaji, uvunjifu umetokea wapi, kwa sababu hapa kuna vitu viwili, taasisi inashughulika na vitu viwili, kuna haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora.
Tume ya Haki za Binadamu, jaji wa Mahakama Kuu, hakimu, CSO zozote unazozijua, katiba na sheria, DPP, lazima media ipatikane. Na kwa sababu gani? Kwa sababu sisi media ndio kiungo muhimu baina ya hizo taasisi na umma.
Abdallah Ali Abeidi ni mkurugenzi wa shirika la vijana ZAFAYCO. Amewasihi vijana kuendelea kuzitumia fursa hasa za kielimu wanapozipata ili kujiendeleza kiuchumi na kuepuka migogoro.
Vijana ambao wamebahatika kuwa sehemu ya session hii, tunawataka watumie fursa hii vizuri, lakini tunawataka wasiishie hapa, watumie nafasi hii katika program zao ambazo wanaenda kuziendesha.
Nao vijana walioshiriki mkutano huo wamesema watakuwa mstari wa mbele katika kushajihisha utawala bora katika taasisi za kuwainua vijana.
Na washauri tusitumike. Huu ni muda wetu umefika sasa hivi vijana kujitoa, kuonesha nini tunacho, nini tunaweza kufanya, lakini pia tuisapoti serikali yetu ya Mapinduzi, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudumisha utawala bora, lakini pia kudumisha haki za binadamu popote pale ambapo tupo.
Mkutano huo wa siku moja umewashirikisha taasisi mbalimbali za serikali na binafsi pamoja na asasi za kiraia ili kufikia lengo la kutoa elimu kwa vijana. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amor wa ZBC.